Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiha ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar Al-Muntakhaba min kalami Sayyid al-Abrar sallallahu alaihi wasallam. Bado tuko kwenye masala ya kupiga chafya. Warawaina, na tumepokea fi kitabu Ibn Sunni, katika kitabu cha Ibn Sunni, biisnadin, kwa isnadi, fihi, ndani ya isnadi hiyo, fihi, ndani ya isnadi hiyo, rajulun, kuna mtu, lam atahaqqaq halahu, sijahakikisha au sijathibitisha kuwa na kuijua hali yake. Na huyo mtu katajwa humu, wa huwa Suleiman ibn Abi Dawud al-Harani huyo. Hizi ndio kazi za watu wa hadithi. Sio kwamba hadithi ikiletwa basi ndio ipokelewe. Anafuatiliwa mtu mapokezi yake, hali yake, tabia yake, akhlaki zake zote, fahamu yake, hifadhi yake, kweli kakutana na yule anayedai kwamba amepokea kwake. Sasa anasema lam atahaqqaq halahu, sijathibitisha hali yake bado kuijua. Zima bwana, zima kaina inafanya kelele, zima bwana. Wabaki isnadihi, na baki ya isnadi, na baki ya isnadi, yani isnadi ni wale wapokezi wale wapokezi wa hii hadithi, rijali wale ndio isnadi. Sahihun, isnadi kwa sahihi iliyobakia, ukitoa huyu mtu ambaye alisema lam atahaqqaq halahu. Hadithi inasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ndio mpokezi huyo, inatokana na Sayyidina Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqul, hali ya kuwa anasema idha atasa ahadukum, pindi akipiga chafya mmoja wenu, falyushammithu jalisuhu, amrehemu yule aliyekaa naye. Kama kuna mtu kwa ubavuni kwake amekaa naye, amemsikia jamaa kwenda chafya, amemhimidi Mwenyezi Mungu, amesema alhamdulillah, basi yule jalisu yule aliyekaa naye yule amwambie yarhamukallah, au amwambie rahimakallah au yarhamukumullah au rahimakumullah, zote sawa hizo. Wa in zada ala thalathatin, yule aliyepiga chafya akapiga mara ya pili na mara ya tatu na zaidi ya mara tatu na nne, fahuwa maskubun, basi atakuwa huyu jamaa ndiye mwenye mafua, kashikwa na mafua. Wala yushammitu baada thalathin, huyu jalisu huyu aliyekaa naye hatomrehemu baada ile mara ya tatu kupiga chafya, baada ya mara tatu, lakini inaonyesha ya kwanza, ya pili na ya tatu atamrehemu. Wala yushammitu baada thalathin, hatomrehemu baada ya chafya inayofuatia baada ya tatu, yani ya nne kwenda mbele. Wakhtalafa alulama fihi, wamekhtalifiana wanazuoni katika masala haya. Faqala ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullah, amesema huyu Ibn al-Arabi al-Maliki, qila, pamesemwa, yuqalu lahu fi thaniya, ataambiwa katika ile ya pili, Nini ataambiwa? Innaka maskumun, hakika wewe ni mwenye mafua. Nataka basi chafya mara moja tu hawa. Qila na qila inakuwa haina nguvu, ni dhaifu. Nani anasema hajulikani, ndio qila. Waqila lahu fi thalitha, wengine nasema ataambiwa ile chafya ya tatu akipiga ile, innaka maskumun, hakika wewe ni mwenye mafua, mwenye mafua wewe. Waqila fi rabia, qila nyingine kwamba kwenye ya nne, ya nne ndio imefuata hii hadithi ilivyo kwa juu. Wal asahu annahu fi thalitha, al-Imam Nawawi anasema lakini ilikuwa asah ni ile ya tatu. Kapiga ya kwanza kamhimidi Mwenyezi Mungu, ataambiwa yarhamuka Allah. Kapiga ya pili hivyo hivyo, ataambiwa yarhamuka Allah. Akipiga tatu ndio hiyo ataambiwa innaka maskumun, hakika wewe ni mwenye mafua. Waqila lahu fi naam, wal asahu annahu fi thalitha. Qala, amesema haya maneno yote haya mpaka wal asahu annahu fi thalitha, haya inaonyesha ni maneno yake huyu Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullah. Qala, amesema wal maana maana fihi, ndani ya hadithi hii, annaka lasta mimman yushammatu baada hadha, maanake wewe sio katika utakaorehemewa baada hii ya tatu, kama ilivyo ndani ya hadithi hapo. Lianna hadha alladhi bika, kwa kuwa hichi kilichokuwa kwako wewe, zukamun wa maradhun, ni mafua na pia ni maradhi. La khifata lilutasi, la khifata, khifata, naam, ile neno khifa kwenu fe hiyo imetiwa shadda, haijatiwa shadda, haijatiwa shadda. Ile neno hili sijalifahamu, naliwacha maana sijalitazama. Haya, naliwacha. Innaka naam, basi taambiwa lianna hadha alladhi bika, kwa kuwa hii hali uliokuwa nayo wewe kwa kweli zukamun, haya ni mafua, maradhu na maradhi, la khifata lilutas. Haya tunawacha. Fa in qila, pakisemwa, fa idha kana maradhan, itakapokuwa kwamba ni maradhi, fakana yambaghi, basi imekuwa inatakikana ayud'a lahu, kuombewa dua huyo mtu, ushammatu, na kutakiwa pia kurehemewa. Sawa. Fa in qila, pakisemwa, fa idha kana maradhan, sasa chafya tu basi, kumbe ni maradhi, sio kama ni chafya tu za kawaida. Ndio maneno haya. Fa in qila, pakisemwa, fa idha kana maradhan, itakapokuwa kwamba ni maradhi, fakana, na ikawa, yambaghi an yud'a lahu, inatakikana kuombewa dua. Mgonjwa sana anatakiwa kuombewa dua bwana, Wayushammatu, na pia inatakikana kutakiwa rehma, kuombewa rehma. Liannahu ahqqu bidu'ai min ghairi, liannahu, kwa kuwa ahqqu, ndio mwenye haki zaidi, bidu'ai, kwa kuombewa dua, min ghairi, kuliko mwingine, sababu mgonjwa. Faljawabu, jawabu, annahu, hakika hali na shani, yustahabu, inapendekezwa, an yud'a lahu, kuombewa dua huyo, lakini ghaira du'ai al-utasi al-mashru'i, sio dua hii ya kwenda chafya ambayo iliwekwa na sheria, iliwekwa kisheria, sio hii. Aombe dua nyingine tu, Allahumma shfi maradhaka, au kama hivyo, asalullah alkarima rabbal arshil azim an yashfiyaka, mwambie dua kama hivyo, Allahumma rabban nasi adhhibil basi adhhibil basa ishfi anta shafi la shifa ila shifauka, mpaka mwisho. Dua za kumwombea mtu kama ni mgonjwa.
Bal du'aul muslimi lilmuslimi bil afiyati wa salamati wa nahwi dhalik, bali atuombewa dua ile ya Muislamu kumwombea Muislamu mwenziwe bil afia, kumtakia afia, wa salama na kusalimika, wa nahwi dhalik wa nahwi dhalik, na mfano haya, wa nahwi dhalik, na mfano haya. Wala yakunu min babi tashmit, wala haitakuwa tena dua za hapa kuingia katika ule mlango wa kumtakia rehema. Kumtakia rehema sio mwombe dua kama yeye ni mgonjwa tu basi, sio masala kwamba amekwenda chafya umrehemu, mwombe rahimaka Allah. Faslun, upambanuzi. Naam. Idha atasa, pinda kenda chafya mtu, walam yahmadillaha taala, na ikawa hakumhimidi Mwenyezi Mungu, hakumshukuru akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mtukufu. Faqad qaddamna, basi hakika tumetanguliza huko nyuma, annahu la yushammatu, kwamba hatorehemewa kwa sababu yeye mwenyewe hajamhimidi Mwenyezi Mungu, hatorehemewa. Wakadha vile vile lau hamida Allah taala, lau amemhimidi Mwenyezi Mungu, amepiga chafi kisha akasema alhamdulillah, walam yasma'hu al-insanu, lakini mtu yoyote alikuwa pale hakuna mtu aliyemsikia, la yushammituhu, hatomrehemu. Wewe umekaa na mtu amepiga chafu na hukumsikia kusema alhamdulillah, utamrehemu? Hutamrehemu. Kama darasa iliyopita nyuma, lazima atoe sauti isikiwe katika kumhimidi kwake Mwenyezi Mungu. Kama masala kutolea salamu, akitoa mtu salamu atoe salamu isikiwe kwa ufasaha kabisa kwamba hii ni salamu bwana, sio nguruma tu. Na yule anaitikia pia naye atoe itikie mwenziwe asikie kwa ufasaha, sio kunguruma nguruma tu, vinginevyo itakuwa hazikusihi. Yule aliyotoa ule salamu hakuna neno, huyu atakayeitikia huyu akana mwenziwe hajasikia uzuri, kwa mwenziwe akatoa salamu kwa ufasaha na kwa uwazi kabisa, yeye tu akajibu jibu tu kiuchofu chofu kiuvivu vivu, na yule jamaa hajasikia uzuri, atasikia sasa hakuijibu ile salamu. Lazima atoe sauti yule asikie, akitofanya hivyo atapata dhambi huyu mwenye kuitikia. Masala salamu tumesoma hapa katika darasa ya kitabu hiki. Tayib. Fa in kanu jama'atan, walikuwa hapo wakiwa wako wengi na jamaa ile pia chafya ni huyo mmoja, kuna jamaa wengi wako pale. Fasamiahu ba'dhum duna ba'd, baadhi yao walimesikia ile chafya na kumsikia jamaa amemhimidi Mwenyezi Mungu, lakini baadhi yao hawakumsikia kumhimidi Mwenyezi Mungu. Falmukhtar, kauli mukhtar iliyoteuliwa iliyochaguliwa, annahu yushammituhu man samiahu duna ghairihi, kwamba atamtakia rehma yule aliyemsikia kwamba amekwenda chafya kisha akamhimidi Mwenyezi Mungu, basi sunna naye amrehemu, amtakie rehma, amwambie rahimaka Allah au yarhamuka Allah, duna ghairi, lakini pasina yule ambaye hakusikia ile himdi. Kusikia hii ni kusikia ile himdi yake, kule kuhimidi kwake kusema alhamdulillah. Chafya amesikia wote pengine pale kwa kishindo chake pengine, lakini himdi kaitoa wamesikia baadhi tu, basi watamtakia rehema wale baadhi waliosikia, wale wasiosikia wale hawawezekani kumhimidi, kumtakia rehema. Wa'lam, jua annahu hakika hali na shani. Kusema hali na shani maana hii dhamiri haikurudi pala, hii dhamiri hii annahu iha idha lam yahmad aslan, idha lam yahmad aslan, ikiwa hajamhimidi Mwenyezi Mungu kabisa, amepiga chafya jamaa kimya. Yustahabu, inasuniwa liman indahu, kwa yule ambaye yuko kwake pale, uko pamoja naye, jamaa amepiga chafya kisha ametulia kimya, basi yule aliye naye pale imesuniwa kwake an yudhakkirahu, kumkumbusha alhamdulillah. Ibana sema alhamdulillah, mfahamu kwa njia taratibu, isilete ugomvi.
Wewe mbona humhimidi Mwenyezi Mungu? Sema alhamdulillah. Mtakosana. Kimya bwana, naam. Sema kwenda chafya, asema alhamdulillah, sunna hiyo. Ataitikia vizuri, atasema alhamdulillah. Akisema hivyo, hadha huwa al-mukhtar. Kisha na wewe utamwambia yarhamuka Allah. Akisema ushapita muda, mwenyewe anasema au kwani lazim. Anaweza akatokeza maneno tena sio na maana. Unafahamu eh? Ala kulli hali, akiitikia akasema alhamdulillah, sunna wewe mwambie yarhamuka Allah. Waqad rawaina, na hakika tumepokea fi maalami sunani lil-Khattabi, maalami au maalim, kitabu hichi fi maalimi. Waqad rawaina, na hakika tumepokea fi maalimi sunani, kitabu hicho lil-Khattabi, cha huyo al-Khattabi rahimahullah, nahwa mfano wake, anil imam al-Jalili, inatokana na huyo alimamu mtukufu Ibrahima an-Nukhai, Ibrahimu huyo an-Nukhai, sufi mkubwa rahimahullah. Wa huwa babu an-nasihati wal amri bil ma'rufi wat-ta'awuni 'ala al-birri wat-taqwa, katika mlango ulioweko, mlango wa nasaha, kunasihiana, na mlango ambao pia ndani yake kuna kuamrisha mema, pia ndani yake kuna kusaidiana katika kufanya birri, kufanya mema, wattaqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu. Ndani ya mlango kama huo, waqala Ibn al-Arabi, akasema Ibn al-Arabi, ndio anasema huyu al-Khattabi na kitabu chake Maalimi as-Sunan. Waqala Ibn al-Arabi, amesema Ibn al-Arabi rahimahullah, la yaf'al hadha, la yufalu hadha, ifanywe hii. Wazaama, na amedai, fahamu, la yufalu hadha, ifanywe haya au hili. Wazaama, na amedai, annahu jahlun, kwamba huo ni ujinga, min fa'ilihi, kutoka kwa ule aliyefanya hivyo. Wa akhtaa, na amekosea, fi za'mihi, katika kudai kwake huko. Bali sawabu, bali lilokuwa sawa, istihbabuhu, kupendekezwa kwake, lima dhakarnahu, kwa tuloyataja. Wabillahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuna tawfiq. Maneno Ibn Arabi haya. Qala Ibn al-Qayyim, dhahir wa dhahiru sunnati qawlu Ibn al-Arabi, qawli iliyokuwa ya dhahiri ya sunna, dhahiri maana yake Ibn al-Qayyim anasema naye dhahiri ya sunna ilivyo hii sunna hii, qawlu Ibn al-Arabi ni kauli huyu Ibn al-Arabi, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa mtume sallam lam yushmit alladhi lam yahmad, hajamtakia rehma yule ambaye hakumhimidi Mwenyezi Mungu. Wa hadha ta'zizu lahu wa hirmani li barakati du'ai lima harama nafsahu barakata alhamdi. Kwa sababu hii ni kutilia nguvu na kukoseshwa baraka kwa dua ambayo yeye mwenyewe kainyima nafsi yake baraka ya himdi, hakutaka kumhimidi Mwenyezi Mungu. Fanasi Allah, akawa amemsahau Mwenyezi Mungu. Fasarfu qulubil mu'minina wa alsinatum an tashmiti wa du'a lahu, fasurifa au fasarafa qulubal mu'minina, mtume Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu mwenyewe akapondoa, kugeuza nyoyo za waumini na ndimi zao, an tashmitihi wa du'a lahu, na kumwacha na yeye pia asirehemewe wala sitakiwe dua kwa kunyamaza kwake huyu mtu. Walau kana tadhkiruhu sunnatu lakana an-nabi sallallahu alayhi wasallam aula bifiliha wa ta'limiha wal i'anati alaiha, na lau ingelikuwa kumkumbusha kwamba ni sunna, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aula bifiliha, yeye ndio mbora wa kufanya hivyo, Amwambie sema alhamdulillah. Mfahamu eh? Wa ta'limiha, na kumfundisha maneno hayo, wal i'anati alaiha, na kusaidia juu hayo. Haya, tayib. Ifunge ile dirisha, dirisha tu basi, ile wache, funga dirisha. Naam. Kwa hiyo maneno haya maneno haya ya kitabu hichi, kitabu hichi Maalim Sunna lil-Khattabi, asema kuna kauli ya huyu Imam inatoka Imam Jalil Ibrahim Nukhai, anasema waqala Ibn al-Arabi, ndani ya kitabu sasa anasimulia kwamba amesema Ibn al-Arabi, la yufalu hadha, hayafanywi haya, wazaama, fahamu eh? Naam. Wazaama, na pia amedai annahu jahlun, kwamba huu ni ujinga, min failihi. Pia wa akhtaa, na amekosea fi zaamihi, katika kudai kwake, bali sawabu istihbabuhu lima dhakarnahu wa billahi tawfik. Na amekosea yule mwenye kudai kwamba hiyo ni sawa, mwenye kudai hilo, bali sawabu, bali lilokuwa sawa, istihbabuhu lima dhakarnahu wa billahi tawfik. Inapendekeza maana mtu haya maneno yote haya kwa aliyekwenda chafya hakumhimidi Mwenyezi Mungu, hakuna haja ya kumwambia sema alhamdulillah, fahamu eh? Ili apate kurehemewa. Sababu gani? Yeye mwenyewe amemsahau Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alipokuwa amemsahau Mwenyezi Mungu, na mtume kule kisha tuambia aliyokuwa hajamhimidi Mwenyezi Mungu harehemewi. Sasa ingelikuwa huyu mtu mmoja aliyekuwa chafya mbele ya mtume sana hajamrehemu, hajamhimidi Mwenyezi Mungu, mtume akimwambia sema alhamdulillah, yeye ni bora kwa sababu yeye ndio mfundishaji mtume sasa, lakini hakumwambia. Kwa hivyo kwa mtume kanyamaza kimya, akasema aliyekwenda chafya hakumhimidi Mwenyezi Mungu harehemewi, ibaki hivyo hivyo basi. Hapakuwa na haja kumwambia sema alhamdulillah, mfahamu eh? Sema alhamdulillah kisha mwambie yarhamukallah, hakuna haja. Ndio maneno yote mashekhe wanasema, maneno ya Ibn al-Arabi ndani ya kitabu cha huyu Al-Khattabi Maalim Sunani, na maneno ya Imam Jali An-Nukhai Ibrahim. Yeye huyu Ibrahim An-Nukhai ndio naye akasema qala Ibn al-Arabi, naye akasema amesema Ibn al-Arabi. Kila mmoja anapokea kutoka kwa mtu huyu Al-Khattabi mwenye hicho kitabu Maalim Sunan, kati ya maneno haya kwamba yanatokana na Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi yeye nani huyu An-Nukhai anasimulia maneno ya Ibn al-Arabi kitabu hicho kimoja cha huyu Al-Khattabi. Al-Khattabi kaandika ndani kwamba huyu An-Nukhai yeye ananukuu kwamba maneno ya Ibn al-Arabi ndio haya maneno kwamba hafanyiwi jamaa aliokuwa hajamhimidi Mwenyezi Mungu kisha mwambie wewe baada kuna chafa sema alhamdulillah ili upate kumrehemu. Hakuna kwamba hivyo. Lao ingekuwa kwamba niambiwe basi mtume aula ni bora kwa aliyekwenda chafa mbele yake na hakumwambia hivi, na yeye ndio mwenye kufundisha sheria. Haya, akamalizia mwisho wa billahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuafikiwa, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuafikiwa. Tayib, na hapa tumemaliza faslu hiyo. Mbele kuna faslu ya fima idha atasa yahudiyun. Sasa atakapokwenda chafya, piga chafya Myahudi, na wewe Muislamu uko hapo, tutakuja kuondokea nayo kesho insha Allah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.